Mheshimiwa Hemed ametoa kauli hiyo wakati akikagua ujenzi wa skuli ya Monduli wilaya Magharibi A inayojengwa kwa fedha za ahueni ya Uviko 19. Amesema ni imani ya serikali kuwa mkandarasi huyo atasimamia ujenzi huo kwa ufanisi wa hali ya juu ili kuweza kukamilisha mradi huo kwa kiwango na kwa wakati uliopangwa. Amesema serikali ina wajibu wa kujenga miundombinu imara na ya kisasa inayoendana na wakati, hali ambayo itapelekea upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi wa Zanzibar. Aidha, Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa
Kamishna, chukua juhudi za dharura ili jengo limalizike, na niagize Wizara ya Elimu, mkandarasi anapoomba fedha, nadhani mna experience nzuri ya wakati wa Uviko tulivyokuwa tunafanya. Nilikuwa natembea na watu wa Wizara ya Fedha kila eneo kwa sababu ya usumbufu huu. Lakini changamoto sometime inakuwa si Wizara ya Fedha, changamoto inakuwa ni sisi wenyewe, document hazijaenda kule kwa sababu fedha zao zipo. Maana certificate inaweza ikaenda kwa wizarani kwenu kwanza ikakaa mwezi mzima, sijui inafanya kazi gani. Sote tupo. Kwa hiyo hicho kitu sitaki kuhusia, na mimi nitakuwa nafuatilia kwa karibu hii certificate. Kwa hiyo consultant akimaliza kazi yake kwa maana ya kuapprove hizo certificate zikiwasilishwa kwenu, basi mjitahidi kwa haraka ziende Wizara ya Fedha, na wao tutawaelekeza wachukue hatua za haraka ili mkandarasi asisimame.
Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa kukamilika kwa skuli hiyo kutaweza kuwasaidia walimu kufundisha katika mazingira mazuri ya kusomeshea na kujifunzia, jambo ambalo litaongeza ufaulu wa wanafunzi hapa nchini. Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa ameeleza kuwa
Sisi kama wizara kwa kweli tumeridhika sana na chuo cha mafunzo ambavyo wanaendelea na tunafanya kazi naye kwa ukaribu. Tunakuwa tunakuja hapa wenyewe tukishauriana jinsi gani aongeze, na juzi tulikubaliana kwa hatua ilivyofika structure imekamilika, aongeze sasa workforce site ili wapandishe matofali. Kazi ya finishing inatakikana kila sehemu iwe inafanyika, ifanyike kwa mara moja ili tumalize. Ni mategemeo yetu kuwa katika majengo ambayo tutayafungua kwa shangwe kubwa mwakani 2024 katika sherehe za Mapinduzi, na hili lipo.
Kwa upande wake, Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar, Hamis Bakari Hamis amemhakikishia Mheshimiwa Hemed kuwa
Mheshimiwa, kwa sasa hivi tunavyoliona jengo letu hili tunaendelea na ujenzi na tumeshafikia wastani wa asilimia 55, lakini asilimia kubwa sana ujenzi huu unabebwa na uwezekaji. Kwa tutakapowezeka wiki mbili zijazo, tunatarajia wiki mbili zijazo tutawezeka, tutakwenda mpaka asilimia 75 hadi 80.
Wakati huo huo, makamu wa pili rais wa Zanzibar amesimama kuwasalimia wafanyabiashara wadogo wadogo wa soko la Monduli na kueleza.
Ninachohakikishia serikali yenu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, Dr. Mwinyi anapenda sana wananchi wake, mpaka ameamua kujenga soko hili ili mfanye kazi kwenye mazingira mazuri. Hatuna sababu kwa nini tusikubaliane kwa utaratibu ambao umekubalika tukaweka mnada na hapa Welezo. Ninachowaomba muniruhusu nende nikalishughulikie leo, na bila kuhakikisheni ndani ya kipindi kifupi kisichozidi siku 2 mtakuwa mmepata jawabu. Haya basi, niwahakikishie sisi maelekezo ambayo tunapewa na kiongozi wetu mkuu Dr. Hussein Mwinyi, kila pahala ambapo pana changamoto twende tukatatue changamoto ya wananchi, na hii ni changamoto lazima tuitatue.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis